Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Mheshimiwa Mufti na kiongozi wetu mkuu, Mheshimiwa Katibu wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, hapa tupo kwenye wilaya ya Uyui. Wilaya ya Uyui hapa tuna mradi wetu, ni mradi wa asali, mizinga ya asali ya nyuki. Hapa Mheshimiwa Mufti, tuna kiwanja hiki kina hekari 90. Hekari 90 hapa, kutoka hapa kuelekea huko kuna hekari 90, na tuna mizinga hapa tulioweka takriban mizinga 400. Tunatarajia Allah tujalia, tunaendelea hapa, tutaweka mizinga itafika takriban kama 2000. Ni mradi wa kibaraza. Kwa hiyo tumekuita hapa Mheshimiwa Mufti utuzindue mradi wetu ambao huu mradi utaleta mapato kwa wakazi wa hapa ambao ni wilaya ya Uyui, lakini kadhalika na mkoa wetu wa Tabora. Hizi zote ni juhudi zako zikiwa zinasimamiwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ibrahim Mavumbi akishirikiana na shekhe wa wilaya ya Uyui Sheikh Maulidi, Sheikh wa wilaya ya Uyui kaingia Dushushu, tumemkaimisha Sheikh Mufti baada ya marehemu shekhe wetu aliokuwepo Sheikh wa Uyui. Sasa baada ya hapo nimkaribishe Sheikh wa mkoa ili azungumze chochote akukaribishe Mheshimiwa Mufti upokee wetu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, Mufti mmemuona? Mufti mmemuona? Amefika hajafika? Raha si raha? Takbiri! Mufti, kama katibu wa mkoa alivyozungumza, hizi ni juhudi za viongozi wako katika kuyatembea maneno yako matukufu. Jitambue, badilika na tuache mazoea. Baraza kama halina vipato, kama halina miradi, Mheshimiwa Mufti, baraza haliwezi kwenda. Tukabuni mradi mkubwa wa asali, kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujio wako Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Mufti, na baraka zako, mradi huu utazidi kuwa endelevu zaidi ya hapa. Lengo letu Mheshimiwa Mufti, utufungulie jiwe letu la msingi hapa na kisha uzungumze na Waislamu, wana hamu ya kukusikiliza, wamekusubiri kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Mheshimiwa Mufti, tafadhali min ihsanika, zungumza na Waislamu wa wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allahu Akbar,
Akbar, Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mheshimiwa, maneno anasema bismillahir rahmanir rahim. Mradi huu wa asali wa BAKWATA wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Alhaj Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Bwana leo tarehe 8 mwezi wa 10 2021 sawa na tarehe 1 wa 3 1443 Hijiria.
Takbir.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa hafiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ulete baraka katika mji wetu huu wa Uyui na katika wilaya yetu hii ya Uyui na katika kijiji hiki na katika mkoa wetu wa Tabora kwa Jalie Waislamu wa maeneo haya kama ulivyowajalia kuwa sasa wanajitambua na wanabadilika na wanaendelea kuacha mazoea. Mwenyezi Mungu tupe taufiki na sadadi na thawabu ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah.
Naam baba. Kheri, alhamdulillah. Salama za kwetu. Nimefurahi kuona.
Asante sana.
Inshallah.
Wananchi kidogo tusogee kidogo pembeni. Lete maiki, lete maiki. Wananchi kidogo tusogee pembeni, mnajua hali yenyewe na mheshimiwa mgeni, pembeni tutasikilizana. Tusogee pembeni kidogo, tusogee pembeni kidogo, tusogee pembeni kidogo wananchi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, hapa ndio maeneo maalum ya ule mradi ambao mkoa umeuasisi hapa kupitia wilaya ya Uyui, na kuna mzinga wako mmoja Mheshimiwa Mufti uko hapo. Ehe, tupate baraka zako na asali ya humo itakuwa ya kwanza kukuletea wewe Mheshimiwa Mufti. Katibu wa Uyui yuko wapi? Ehe, lile eneo umeandaa wapi lile? Sasa kina mama sasa wangefahamishwa hapo ili Mufti atakapoanza zoezi hilo basi pasiwe na shida baadaye. Mheshimiwa Mufti, tukae, baada ya hapo tutapata ratiba inaendelea hapo.
Mama zangu, katibu, naam, tuache basi, kaeni, kaeni.
Kaeni.
Naam, inshallah.
Tutafanya utaratibu mmoja mtaleta, alafu nyinyi mtakwenda kula.
Basi.
Na Mheshimiwa Mufti, tukuombe useme kidogo tu basi. Watu wamekaa muda mrefu wakisubiri, wanataka wasikie nini Mheshimiwa Mufti unawaambia.
Sallu ala nabi.